Na mimi ndrao kufa, nendao kufa. Juha, wajua kule kwetu Mombasa makaburi huwa yako ni in advance, ungojea wewe tu, usiwe na hamu wewe, sijui nitazikwa vipi, na kaburi ushaekewa wewe, kufa tu uangalie utazikwa vipi. Sasa sisi tuna makaburi advance. Hata siku moja kuna teja mmoja alikoko uzengea nafasi ya kuvuta bangi, akaingia kwenye kaburi kwa uvuta. Polisi wakaja, kijana unafanya nini? Salala taakhira, mnatufuata. Si tuntoka kwa duniani tunkuja huku pia mwatufuata, jamani, hebu tuacheni. Sasa yule Juha akatukua sanda akaenda zake kwenye kaburi akalala akajifinika. Makaburi yako barabarani, wajua tena kuna makaburi mengine haswa zamani makaburi yako barabarani. Kafiki siku hiyo kuna siku ya sherehe za Makalasinga, Hare Rama Hare Krishna wale. Hare Rama Hare Krishna wale wana mangoma wale dum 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 dum. Sasa akisikia ile fujo akasema hao malaika waja wenye kuuliza. Basi yeye uko pale kaburini. Sasa ile ngoma zimefika pale. Sasa wale jamaa wakipita wakaona kaburi wazilna na sanda, wakaulizana sasa, wazungumza, nani yule? Yule akaruka, Allahu Rabbi. Jamaa watamtanganya kwa mboko, wakamtia marungu kweli kweli, piga kisawasawa, kawa taabani. Ule Juha akamwelezea mke wake, akajitibu mpaka akapoa. Siku hiyo amekuja tena darasani, akasikia mtu muuliza shekhe, shekhe bwana, siku moja ulikuwa ukizungumza masala mtu akitoka kaburini uulizwa hivi, atakuja malaika wawili watakuuliza, ukijibu sikufahamu. Shekhe akaelezea, ule bwana aliruka, shekhe, si hivyo, mimi nimeona mimi mwenyewe live. Masala kuelezewa, we shekhe, nyi huelezea kwenye kitabu, mimi niuliza ni mimi nilikwenda huko, mmeona mwenyewe live. Sasa wewe niuliza huko motoni wako watu wale Mungu asinipeke live, hata usindizini asinipeke. Peponi namuomba anipeke nikaangalie wako, alafu utakuja kukujibu. Haya, swala la kwanza.